Za usiku huu wapendwa, ni mimi tena Mwalimu Mashukura Habibu nikiwaongoza kwenye somo la pili. Somo letu la leo litahusiana na keyboard overview. Kwenye somo letu la leo tutajifunza kwa kutumia kompyuta za laptop. Mimi hapa natumia kompyuta ya Dell kama mfano wa kufundishia keyboard leo, kwa maana kwamba tutajifunza keyboard ikoje na matumizi yake kwa key moja moja. Nianze kwa kuangalia umuhimu wa keyboard kwanza. Keyboard ina umuhimu gani au kwa nini tujifunze somo hili hasa kwa mtu asiyeona? Keyboard kwanza kabisa inatusaidia tuweze kucontrol kompyuta zetu, tuweze kunavigate kompyuta. Nadhani wote mnafahamu kwamba wanaoona huwa wanatumia touchpad ama mouse sana kwenye kuweza kunavigate kwenye kompyuta zao, lakini sisi wasioona, ile navigation ambayo inafanywa na mouse basi inafanywa na keyboard. Kazi zote ambazo zinafanywa na mouse zinawezekana kufanywa na keyboard, isipokuwa kazi moja tu ya drag, lazima utumie mouse, ambao nadhani kwenye kwetu kwa wasiona sio watu wa kudrag drag sana. Unaposema kudrag ni ile unakibeba kitu kwa kukihold afu unaenda kukitupia mahali. Wanaona wanafanya sana hii kazi. Umuhimu wa pili wa keyboard ni kwenye masuala ya typing. Wewe unapokuwa unaandika huwezi kukwepa keyboard, aidha kwenye applications mbalimbali za kompyuta yako, kwa mfano kwenye Microsoft Word unaandika, au unapokuwa upo kwenye search boxes unaandika vitu fulani, lazima utumie keyboard, ama unapokuwa unatumia vifaa vingine kuandikia, kwa mfano simu, maana keyboard za kwenye simu na keyboard za kwenye kompyuta na keyboard ya kwenye typewriter, kama ni kifaa ambacho kinatumia mfumo wa QWERTY keyboard, basi huwa zinafanana. Na nafikiri wote mtakuwa mashahidi kwamba vifaa vyetu vingi vinakuwa na mfumo wa QWERTY keyboard. Nini maana ya QWERTY? Tutaona hapo mbele. Nije kwenye idadi ya keys. Sijui kama umewahi kujiuliza kwamba keyboard ya kompyuta yako ina keys ngapi, jumla ya keys zote kwenye keyboard yako. Nitarudi soon, kila mtu funua kompyuta yako, hesabu keys za keyboard. Yes, naamini umeshazihesabu na umeshapata idadi. Nakutana na keyboard sasa ilobeba keys zote nyingi kweli kweli yani. Na keyboard yangu ina jumla ya keys 104. Lakini pia keyboard nyingine za kukuta na keys 106. Sasa keyboard zenye jumla ya keys za staili hii zinaitwa standard keyboard. Kwa standard keyboard zote lazima ziwe na keys 104 ama 106. Ijapokuwa siku hizi tunajua makampuni yanazalisha keyboard nyingi na tupo kwenye mfumo wa kuzifanya keyboard ziwe ndogo au kompyuta ziwe ndogo kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo ukakuta keyboard yako ina keys chache zaidi. Na tunaposema keyboard na keys chache, sio kwamba matumizi yake yamebadilika, matumizi yake ni yale yale, ila wanachokifanya ni kuzibebesha keys. Key moja inafanya kazi zaidi ya moja, kitu ambacho kwenye standard keyboard inapaswa kila key ifanye kazi moja. Twende kwenye structure ya keyboard. Keyboard yangu mimi, wakati huo nikiweza keyboard yangu na wewe papasa keyboard yako ili ujue kama ipo kama ya kwangu au ipo tofauti, kwa sababu zipo structure kadhaa za keyboard. Kuna structure ambazo unakuta keyboard imetengwa kwa maana ya basic keys au keys za msingi zimekaa mahali pake, na baada ya basic keys unakuta kuna kijimstari hivi kimekatwa, alafu unakutana na numeric keypad. Lakini kuna baadhi ya keyboard hazina numeric keypad. Utakuta keys zimepangana tu ya kwanza mpaka ya mwisho, hakuna kitu tena katikati. Kwa mfano kwenye keyboard za desktop utakuta imeanza basic keys, alafu kuna vikey kama sita hivi vinakuwa katikati na vyenyewe vimejitenga kwenye kimstari chake. Unakutana na arrows. Arrows ziko nne au tunaweza kuita mishale. Arrows, kuna left arrow, nikiachana left arrow ukiendelea nakutana na down arrow, nakutana na Right arrow, alafu nikipanda juu kidogo nakutana na up arrow. Alafu nakuja zile numeric keypad. Kwa hiyo kuna miundo mbalimbali ya keyboard. Yawezekana ya kwako haifanani na ya kwangu na ya kwangu haifanani na ya mtu mwingine pia. Kwa hiyo kikubwa lazima uhakikishe unajifunza muundo wa keyboard yako. Usikariri miundo hii ya keyboard. Keyboard imetengwa kwa mistari. Ukiachana na habari ya muundo, pia imetengwa kwa mistari. Nikianzia juu, kwa maana ukianzia huko screen inapoishia ukashuka kuja kwenye keyboard, mstari wa kwanza kabisa wa keyboard, tuanzie hapo kuhesabu. Kuna mstari wa kwanza, nashuka mstari wa pili, nashuka mstari wa tatu, kwa maana elekeo kwangu niliko, nashuka mstari wa nne, nakuja wa tano, nakuja wa sita. Hapo ni kwenye basic keys. Nikija huku kwenye numeric keypad, kwa maana hizi key ambazo zimejitenga peke yake, basi nitakutana na mstari wa kwanza nikianzia juu, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne, mstari wa tano, mstari wa sita. Ninapoelezea concept ya mistari, naomba tafadhali uhesabu kutoka juu kwenda chini na sio kushoto kwenda kulia. Kutoka juu kwenda chini. Hiyo ndiyo mistari ya keyboard niliyokuwa naimaanisha. Baada ya kuona mistari ya keyboard, tuje kwenye matumizi ya keys moja baada ya nyingine. Hizi keys bwana zina matumizi mengi sana, lakini nitaelezea baadhi ya matumizi tu na mengine tutakuwa tunayafahamu kadri tunavyoendelea kuitumia keyboard na kuapply matumizi yake kwenye applications mbalimbali. Nikianzia na mstari wa chini, sasa hapa naanzia chini napanda juu. Nikianzia na mstari wa chini kabisa, upande wangu wa kushoto, nakutana na key ya kwanza ambayo inaitwa left control. Kwa nini imeanza na neno left? Ni kwa sababu keyboard yangu au na keyboard zilizo nyingi zina control mbili. Kwa hiyo kuna left control na right control. Right control tutaiona kadri tunavyoendelea kuzisoma hizi keys. Left control na right control zina kazi moja. Kazi yake ni sawa tu. Sasa tuangalie kazi za control. Control key ikiwa peke yake inaweza kuamrisha kutokea kwa tendo fulani. Kwa mfano, unapotaka kunyamazisha speech, kompyuta yako inaongea, sasa unataka inyamaze, unabonyeza control inanyamaza. Lakini control key inatumika kama modifier key, wengine wanaita hivyo, lakini wengine pia wanaita command key. Tuseme kwa Kiswahili ni key ya kuamrisha. Yaani ikiungana na keys nyingine inaweza kuamrisha kutokea kwa tendo fulani. Kwa mfano, ukibonyeza control plus F inakuletea kitu kinachoitwa find. Ninaposema control plus F, kwa maana kwamba unabonyeza control wakati huo unaenda kuigusa F tap, basi itakuletea find. Nikiachana na control na kuja kwenye key ya pili, hasa naelekea kulia kwangu. Mstari huo huo kulia kwangu nakutana na key inayoitwa FN key. Hii FN key na yenyewe ni key ya amri. Ikiungana na keys nyingine inatumika kuhamisha matumizi ya key moja kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya kompyuta na hasa laptops za siku hizi nyingi hazina context menu. Naposema context menu ni menu ambayo inakufungulia vimenyu mbalimbali ambavyo unaweza ukaviperform ukiwa kwenye application fulani. Kwa hiyo ili uweze kupata context menu sasa kwenye laptops za style hiyo ikiwemo na ya kwangu, unabonyeza shift plus F10. Sasa unaweza ukakuta F10 yako ina kazi nyingine. Kwa hiyo ukibonyeza shift plus F10 haikubali. Kuna bidi utangulize FN. Unabonyeza FN uje plus shift plus F10. Yaani wakati wote umezishikilia FN plus shift plus F10. Au kuna baadhi ya kompyuta hasa zile zilizobebeshwa, unaweza kukuta zile arrows, ili aweze kubadilisha left arrow kuacha kuwa left arrow na ifanye kazi ya home key, unabonyeza FN plus left arrow. Nikielekea kulia zaidi nakutana na key inayoitwa Windows logo key au tumezoea kuita Windows key. Kwa wenzangu Tulikuwa tukitumia Windows 7 kipindi hicho tulizoea kuita start menu. Sasa sio jina lake kwa kweli, jina lake ni Windows logo key au Windows key. Hii ni key ya kuanzisha. Inaanzisha program. Hii Windows logo key pia inaweza ikafanya kazi nyingine ikiwa combined na keys nyingine. Kwa mfano, ukibonyeza Windows key plus R unapata run box. Ukibonyeza Windows key plus D utaenda kwenye desktop. Nikiachana na Windows key nakutana na key nyingine ikielekea kulia inaitwa left alt. Tumezoea kuita alt lakini kwa kirefu inaitwa alternative key. Hii key kazi yake kubwa ni kutufungulia menu bar. Menu bar ni menu ambayo unaipata ukiwa ndani ya application fulani. Kwa mfano ukiwa kwenye Microsoft Word, ukitaka uende kwenye menu zake, labda kwenda kupata copy, cut, paste, bold, basi unabonyeza alt ambayo itaenda kukufungulia hizo menu mbalimbali za Microsoft Word. Lakini alt pia ikiwa combined na keys nyingine inaweza kufanya kazi tofauti tofauti tu. Kwa mfano, alt plus space bar itakufungulia sehemu ambazo unaweza uka maximize screen yako, uka close program yako. Nadhani mtafahamu zaidi hayo mambo wakati mnasoma Windows Navigation. Nikiachana na alt nakutana na key kulia kwangu moja ndefu kweli kweli, inaitwa space bar. Space bar kama yenyewe inavyojitambulisha ni key ya kuacha nafasi. Unapokuwa unaandika ili uweze kutenga kati ya neno na neno, lazima ubonyeze space bar. Space bar pia inatumika kucheck boxes. Kuna baadhi ya vitu ukiwa unafanya kwenye kompyuta unakutana na vitu kama boxes iko checked or not checked, hasa kama wewe ni mtaalamu wa kufanya program installation au upo kwenye mtandao labda unajaza form fulani fulani. Sasa ili uweze kuzicheck au kuzi uncheck unatumia space bar. Lakini pia space bar inatumika kufungua buttons. Kwa hiyo upo kwenye program fulani na unasikia labda inakwambia NVDA button, ukibonyeza space bar inaenda kuifungua. Lakini pia space bar inatumika kufungua links. Ukiwa kwenye mtandao ukisikia nini link, ukibonyeza space bar inaifungua link. Ina kazi nyingi tu, nyingine mtazifahamu kadri mnavyojifunza na walimu wengine matumizi ya space bar. Kwa hiyo space bar pia inaweza ikafungua combo boxes, editable boxes. Nadhani walimu wenzangu watakuja kuelezea zaidi. Nikiachana na space bar nakutana na key nyingine inayoitwa right alt. Kazi zake ni zile zile. Nikiachana nayo nakutana na right control ambayo nimeshaelezea matumizi ya control ni yale yale. Nikiachana na right control nakutana na arrows au tunaweza kuita mishale. Arrows ziko nne, kuna left arrow. Nikiachana left arrow, ukiendelea nakutana na down arrow, nakutana na right arrow, alafu nikipanda juu kidogo nakutana na up arrow. Hizi arrows bwana, kila kompyuta ina mkao wake wa arrows. Hizi arrows kazi zake ni kuitembeza kasa. Kwa hiyo hizi arrows bwana, kazi yake kubwa ndio hivyo kunavigate kutoka juu kwenda chini, kutoka kushoto kwenda kulia kwa screen yako. Kasa ni nini? Ni kile kijimshale ambacho huwa kinatembea wakati unaandika au wakati unatembea kwenye kompyuta yako, kwa sababu kuna kijimshale kinachotembea tembea, wale wanaona wanakuwa nakiona kinakuwa kama kina blink blink hivi. Kwenye simu watu tunakiita pointer, kina point mahali ambapo unapokuwa. Kwa hiyo hizi arrows ndo kazi yake kukitembeza hicho kijikasa. Kwa hiyo ukisikia inakutajia kitu fulani kompyuta yako, jua kwamba okay, kumbe kasa yangu ipo kwenye hicho kitu. Hizi arrows mtazitumia sana wakati mnafundishwa ku navigate kutoka kwenye menu moja kwenda kwenye menu nyingine. Narudi sasa kushoto kwangu, napanda mpaka mstari wa pili. Mstari wangu wa pili, cha kwanza nakutana na key moja ndefu kiasi na pana kiasi, inaitwa left shift. Hii shift bwana ina kazi nyingi, ya naomba nitaje chache kadri nitakavyoweza kuzikumbuka. Kwanza, kazi yake kubwa na ya msingi ni kuzifanya herufi kuwa kubwa. Unapokuwa unaandika, ukibonyeza shift plus A kwa mfano, itaifanya A iwe kubwa.
Muda shift plus U itaifanya U iwe kubwa. Kwa hiyo shift inaiamuru key kutoka kwenye udogo kuwa kubwa. Alafu kazi yake ya pili, shift ukiunganisha na numbers inafanya kazi tofauti tofauti. Kwa mfano, shift plus 1 inatoa alama ya kishangao, utasikia nakwambia bang. Shift plus 2 inatoa alama ya at. Shift plus 3 inatoa alama ya reli. Shift plus 4 ni dollar sign. Shift plus 5 ni percent sign. Shift plus 6 caret sign. Shift plus 7 inatoa ampersand sign. Shift plus 8 inatoa alama ya star. Hiyo star inaweza kutumika pia kama alama ya kuzidisha. Shift plus 9 inatoa alama ya left parenthesis. Tunaweza kuita parandesi kwa Kiswahili, ni yale mabano fulani hivi kwenye braille yanakuwa ni yale ya lower G. Alafu shift plus 0 ni right parenthesis. Shift plus dash inatoa alama ya line. Shift plus equal inatoa alama ya plus. Shift plus comma inatoa alama ya less than. Shift plus full stop ni greater than. Shift plus slash ni question mark. Shift plus apostrophe ni quote, kwa maana ya open quote au close quote. Shift plus left bracket ni left brace. Hizi nayo ni aina nyingine ya mabano yanaweka kama square. Shift plus right bracket ni right brace. Naposema mabano ya square kwenye braille, bano la kufungua linakuwa ni ile swa ya mkato na bano la kufunga linakuwa ni nza ya mkato. Pia shift inaweza ikatumika kwenye kitu kinachoitwa sticky keys. Hicho ni kitu kingine nadhani mtajifunza taratibu taratibu kadri tunapoendelea kuapply kompyuta zetu. Kwa hiyo hizo ni kazi chache za shift, lakini shift ina kazi nyingi nyingi. Nikiachana na left shift, nikielekea kulia kwangu, mstari huo wa pili nakutana na key za uandishi sasa. Nakutana na herufi Z. Kuna baadhi ya kompyuta unaweza kukuta keyboard zake baada ya kuanza na Z imeanza na backslash, nyingine imeanza na slash, lakini yangu imeanza na Z. Kutoka Z inakuja X, kutoka X inakuja C, baada hapo inafuata V, baada hapo inafuata B, baada hapo inafuata N, baada hapo inafuata M, baada hapo inafuata comma, baada hapo inafuata full stop, baada hapo inafuata slash, baada hapo inafuata right shift. Slash inaweza katumika kama au ama division sign. Napanda mstari wa tatu, naelekea juu wapenzi, nakutana na alama ya caps lock. Hii caps lock ni alama ya herufi kubwa. Kwa hiyo ukiweka caps lock on, herufi zote zitakuwa kubwa. Sasa nadhani utaona tofauti ya caps lock na shift. Shift yenyewe inafanya herufi moja moja kuwa kubwa. Wakati unaiandika hiyo herufi ili iwe kubwa, uibonyeze, uishikilie shift, alafu ndo uibonyeze hiyo herufi. Lakini caps lock hamna haja kushikilia herufi yoyote. Unaibonyeza tu inakuwa on, alafu unaenda kubonyeza herufi unayoitaka iwe kubwa. Caps lock pia inatumiwa na NVDA na screen reader mbalimbali kuwa kama modifier key. Baada ya caps lock nakutana na herufi za uandishi ambapo nakutana na herufi A kuelekea kulia kwangu, mstari wa tatu. Baada ya herufi A nakutana na S, baada ya herufi S nakutana na D, baada ya D nakutana na F, baada ya F nakutana na G, baada ya G nakutana na H, baada ya H nakutana na J, baada ya J nakutana na K, baada ya K nakutana na L, baada ya L nakutana na semicolon. Baada ya semicolon nakutana na apostrophe, baada ya apostrophe nakutana na enter. Enter inatumika kufungua programu.
Nataka kufungua program fulani lazima ubonyeze enter. Lakini enter inatumika kufungua folders and files au window. Naposema window namaanisha applications. Kwa hiyo inaweza ikawa program, inaweza ikawa file, inaweza ikawa folder, inaweza ikawa web page. Nataka kufungua website maybe, basi unatumia enter pia. Zile link pale tuongea kuhusu space bar, sasa na enter pia inatumika kufungua links, lakini pia ukibonyeza control plus enter inatumika uko kwenye masuala ya email, inatumika kusend email yako. Ukishaandika email yako atakuja kufundisha vizuri mtu wa email. Ukibonyeza control plus enter, email yako inaenda kwenye sehemu ya send. Enter pia inaweza kutumika kuconfirm an action. Kwa mfano kwenye baadhi ya buttons, enter inaweza ikaziconfirm zile okay button, inaweza ikazithibitisha. Naenda mstari wa 4 ambapo nakutana na key ya kwanza kushoto kwangu inaitwa tab. Hii tab pia ni navigation key, inatumika kunavigate kutoka kushoto kwenda kulia. Wakati mwingine pia ukiunganisha tab na keys nyingine inaweza kunavigate kutoka kwenye window moja kwenda kwenye window nyingine. Kusema window inamaanisha zile applications ambazo umezifungua kwenye kompyuta yako. Kwa mfano ukiweka alt tab inaweza kutoka kwenye application moja kwenda application nyingine ambazo ziko open, lakini atakuja kueleza vizuri mwalimu wa Windows Navigation. Tab pia ukiwa kwenye mtandao inatumika kutembea kutoka kwenye tabu moja kwenda tabu nyingine, atakuja kuelezea mtu wa masuala ya internet. Lakini tabu pia kwenye Microsoft Word inatumika kutengeneza zile paragraph zile za zamani za kuingia ndani zile. Kwenye Braille tulikuwa tunaacha vyumba viwili, unaingia ndani kidogo, basi tabu inatumika hapo pia. Nikiachana na tabu naelekea kulia kwangu nakutana na key ya kwanza ambayo inaitwa Q. Nikikutana na Q nakutana na W kulia zaidi. Toka W nakuja E, nikitoka E nakuja R, nikitoka R nakuja T, nikitoka T nakuja Y. Naomba usome vizuri hii Q W E R T Y, alafu ujaribu kutamka ndani ya ubongo wako. Ukitamka utatamka kweti. Sasa hii kweti ndo nadhani neno kweti keyboard lilipotoka hapo, kwa sababu kwa kompyuta ambazo ukikuta kompyuta yako haianzi kwa muundo huu, basi ujue hiyo sio kweti keyboard. Na kompyuta nyingine unaweza kukuta baada ya T hakuna Y bali kuna Z. Alafu baada ya hiyo Z na mwingine kuna U, hamna tena Y. Y inakuja kukaa baada ya U. Kuna baadhi ya kompyuta ziko hivyo, au hata typewriters, kwa mfano typewriter. Nikitoka Y naingia U, nikitoka U naingia I, nikitoka I naingia O, nikitoka O naingia P, nikitoka P naingia left bracket, nikitoka left bracket naingia right bracket. Yaani mabano yale ya G, yale ya G na H kwenye braille. Nikitoka right bracket nafuata backslash. Baada ya hapo naenda mstari wa 5. Mstari wa 5 nakutana na key ya kwanza kabisa kushoto kwangu ambayo inaitwa grave. Hii key bwana ni key ya msisitizo. Kwa mfano kwenye lugha hasa Kiswahili, sio kwa Kiingereza, ukiwa unaandika neno la kusisitiza, kwa mfano unasema sitaki, basi kwa baada ile key unaweka hii grave, inaonyesha kwamba kweli key ilikuwa inasisitiza. Lakini pia kwenye lugha ambazo zinatumia kitu kinachoitwa accent key, basi hii grave pia inatumika kuweka kale ka accent, hasa kwenye lugha za Kiarabu. Waarabu wana hii accent sana. Nikiachana na grave, nikienda kulia kwangu zaidi, mstari huo huo wa 5, nakutana na namba sasa. Naanza na namba 1, inafuata 2, inafuata 3, inafuata 4, inafuata 5, inafuata 6, 7, 8, 9, 0. Baada ya 0 inakuja dash, ambayo dash ni alama ya minus pia. Baada ya dash inafuata equals, baada ya equals inafuata backspace. Hii backspace key ni key ambayo inatumika kufuta kwa kurudi nyuma.
Kufuta kwa kuelekea kushoto kwako zaidi, niseme hivyo. Na inaweza ikafuta herufi moja ama neno moja, inategemea na wewe umeapply vipi. Nataja kufundisha mtu anayefundisha habari za Microsoft Word hapa vizuri. Lakini pia backspace inaweza kukutoa kwenye folder moja, yani kukurudisha nyuma ya folder. Kwa mfano, umefungua document, unataka utoke kwenye document urudi kwenye this PC, ukibonyeza backspace itakutoa kwenye document ikurudishe kwenye this PC. Baada ya hapo naenda mstari wa juu kabisa ambao ni wa sita, nakutana na key ya kwanza kushoto kwangu inaitwa escape key. Hii escape key kazi yake ni kucancel action. Yaani kuna tendo fulani ulikuwa unataka kulifanya either kwa makusudi ama bahati mbaya unaamua kulicancel. Kwa mfano, bahati mbaya ulijikuta unabonyeza sehemu ya shutdown ya kompyuta yako, unasema usitaki shutdown, unaweza ukacancel ile tendo la kushutdown. Au ukiwa kwenye Microsoft Word mathalan unaandika unajikuta unabonyeza bahati mbaya save as. Unasema sitaki kusave, una cancel. Au kwenye Microsoft Word unaandika sasa bahati mbaya ukabonyeza sehemu ya close, sitaki close, una escape. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya escape. Nikiachana na escape na kulia kwangu zaidi nakutana na keys nyingi. Hizo zinaitwa functional keys. Ukizihesabu zipo 12: F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12. Najua baada hapo ni kwenye keyboard yako utaona keys nyingine zinazofuata hapo. Hizo usiziguse kwanza, achana nazo kwanza. Achana na hizo keys zinazozifuata. Hesabu tu key ya kwanza mpaka 12 toka kwenye escape. Functional keys bwana zina kazi nyingi. Na kazi zake zinategemeana na aina ya kompyuta ulionayo, muda mwingine aina ya Windows ulionayo, muda mwingine aina ya application unayoitumia. Kwa hiyo kazi zake yani hazina ile kufanana. Kwa mfano mimi kwenye kompyuta yangu nitaka kupandisha sauti na kushusha sauti natumia F2 na F3. Tukiwa pale kwenye Microsoft Word tunaandika, ukitaka kwenda kwenye save as haraka haraka unabonyeza F12. Kwa hiyo functional keys zina kazi nyingi tu, na mara nyingi functional keys zinakuwa combined na keys nyingine. Pale mwanzo nieleza kutaka kupata context menu kwa kompyuta ambazo hazina application key, basi unabonyeza Fn plus shift plus F10 au shift plus F10. Alt F4 unafunga programs zako. Nikiachana na functional keys, baada ya functional keys kwenye kompyuta yangu hapa ama keyboard yangu kuna keys zinafuata. Key ya kwanza baada ya functional key ya 12 inaitwa print screen. Hii print screen sio kompyuta zote zenye hii key. Na unaweza ukashangaa kwenye kompyuta yako baada ya functional key kuna key nyingine kabisa. Kwa hii print screen ni key kwa ajili ya screenshot. Nafikiri mtakuwa mna concept hiyo, wale wanaona akikuta kitu mfano kwenye mtandao anataka akichukue haraka haraka, basi huwa na screenshot, kwa maana kwamba anaipiga picha ile screen yake, alafu kile kitu anakichukua anza akaenda sehemu nyingine anayoitaka. Baada ya print screen nakutana na key nyingine inayoitwa insert key, NVDA key wanaita wenyewe watu wa NVDA, lakini kwenye kompyuta huku tunaita insert key. Insert key inatumika kwa ajili ya kuoverwrite. Naposema kuoverwrite namaanisha kuandikiza. Kwa mfano, una kazi fulani yenye maandishi, sasa unataka yale maandishi yaondoke by default. Sasa utakachokifanya wewe, utaenda mwanzo mwa yale maandishi yako, utaanza kuandika maandishi yako mapya. Labda umeandika neno Mashukura, nataka liondoke, labda lije neno Saidi. Kwa hiyo pale inapoanzia M, kaandika tu S, M inafutika. A inafutika ya kule ya kwenye Mashukura. Kwa hiyo insert key inafanya kazi hiyo, na hii bwana by default iko off kwa sababu waliona watu wengi wanalalamika kwamba mbona naandika kazi yangu inafutika futika tu kwa sababu ya hiyo ku overwrite. Na ili uweze kuiturn on mfano kwenye masuala ya Microsoft Word, nadhani atakayefundisha somo la Microsoft Word akiona kuna umuhimu wa kufundisha swala hili atafundisha pia. Insert key pia ukiwa kwenye NVDA inasaidia kufanya kazi mbalimbali za KNVDA. Kwa mfano insert key plus N utapeleka kwenye NVDA menu. Insert key plus 1 Itaenda kufungulia input help mode. Input help mode ni mode ambayo inakuwezesha uweze kuzisoma keys zako. Unaweza ukashangaa una keyboard hapo, lakini mtu akumuuliza key fulani iko wapi, mbona sifahamu ilipo. Basi ukiweka hiyo input help mode on, unabonyeza keys zako, kila kitu itakuwa inazungumza, utasikia labda end, home, escape, control. Unajua hapa kwamba control yangu inapatikana sehemu fulani. Nikiachana na hiyo insert key, nakutana na key nyingine inaitwa delete key. Nafikiri wote mnafahamu delete kazi yake ni kudelete character ama object kwa kwenda mbele kuelekea kulia, ndio kazi ya delete key. Baada ya hizi basic keys, basi tunahama na kuja kwenye kipande cha pili ambapo nimesema kama kamejitenga hivi kwa keyboard kadoncho kako peke yake, ambako kana numeric keypads. Nikianzia chini kabisa, huku chini karibu na arrows, nakutana na key moja ndefu kiasi inaitwa insert. Kwa hiyo tuliona insert ama NVDA, basi na hapa kuna insert pia. Hii key na yenyewe inafanya kazi kama za NVDA key ya kule juu, lakini pia ukija kwenye masuala ya uandishi, kwa sababu Microsoft Word wanaitumia sana, labda ukitaka kusoma text unabonyeza insert plus down arrow itakusomea text. Lakini pia insert plus space bar inaweza ikazi activate heading. Atakuja kuelezea vizuri mtu anayefundisha Microsoft Word. Kwa hiyo numeric keypad inafanya kazi ya navigation. Kazi ya navigation ni kwa maana kazi ambazo zinafanywa na arrows zinaweza zikafanywa pia na hii numpad ama numeric keypad. Lakini sasa ukiwa umeweka numlock on, numlock iko wapi? Kama kompyuta yako ina keyboard ambayo imetenga basic keys na numeric keypad, basi ukiachana na mstari wa juu, mstari unaofuata wa pili kutoka juu, unakutana na key ya kwanza kabisa kushoto kwako inaitwa numlock. Kwa hiyo hii numlock ukiweka on, basi hizi keys zinakuwa namba. Sasa zikishakuwa kama namba, utazitumia kwenye masuala ya calculations. Kwa maana kwamba tutashuka mpaka chini sasa, na assume tumeweka numlock on, tutashuka mpaka chini pale nilipokuwa nimesema kuna insert. Insert iliyo karibu na zile arrows itakuwa 0, halafu kulia kwake itafuata alama ya full stop, ambapo kwenye masuala ya hesabu inatumika kama alama ya decimal point. Itafuata key moja ndefu ndefu hivi inaitwa enter. Tutapanda mstari wa pili, tutakutana na 1, itakuja 2, itakuja 3, itafuata enter. Pia enter ni ndefu. Utakuja mstari wa tatu utafuata 4, 5, 6, na inaelekea kulia zaidi utakutana na alama ya plus. Utakuja mstari wa 4 utakutana na 7, 8, 9 plus. Mstari wa tano utakutana na hiyo numlock. Tutafuata alama inaitwa slash ambayo ndo alama ya kugawanya, alafu itafuata alama ya star ama alama ya kuzidisha. Baada ya star inakuja alama ya dash ama minus. Nikiachana na hizo habari za numpad, nikienda mstari wa juu kabisa niliokuwa nimeuacha, kushoto kwangu karibu na numlock juu kabisa nakutana na key ya kwanza inayoitwa page up. Nikienda kulia zaidi nakutana na page down. Nikisogea zaidi kulia nakutana na home, na kulia zaidi tena nakutana na end. Page up inakutoa kutoka screen page ya chini kwenda screen page ya juu, au tuseme screen page ya mwisho kwenda kwenye screen page ya kwanza, yani kama unarudi nyuma hivi mwa page. Alafu page down inakutoa mwanzoni mwa screen page kupeleka kwenye screen page inayofuata. Kwa hiyo tukasema kwa Kiingereza page up inakutoa kwenye next to previous screen page, wakati page down inakutoa kwenye previous to next screen page. Inafuata alama ya home. Home ni alama ambayo inakupeleka mwanzoni mwa current Line haraka sana mwanzoni mwa mstari wako. Mwanzoni mwa current line haijalishi uko wapi. Unaweza ukawa kwenye kazi unaandika, unaweza ukawa kwenye web page. Control plus home itakupeleka mwanzoni mwa kazi yako yote. Yaani kama upo peji ya 10, itakurudisha peji ya kwanza. End ni hivyo hivyo, kinyume chake na home, yenyewe inakupeleka mwishoni mwa current line haraka iwezekanavyo. Ama ukigusa control plus end itakupeleka mwishoni mwa kazi yako haraka iwezekanavyo. Nadhani mpaka hapo nimemaliza kuielezea vizuri kabisa keyboard na keys zake. Angalizo, sio lazima keyboard yako ifanane na ya kwangu, narudia tena, au ifanane na ya mtu mwingine yeyote. Keyboard yako itakuwa inajitegemea kulingana na aina ya kompyuta ulionayo na aina ya keyboard ulionayo. Unaweza ukawa na keyboard za Bluetooth, unaweza ukawa na keyboard ya desktop,